Mahali ambapo tunaelekea kama hii nchi tunaelekea kuporomoka, na kile kitu ambacho mimi nazungumza kama apostle, kama Rais Ruto ataendelea hivyo hivyo, itabidi tu atang'olewa, ataondoka, atatolewa mahali pale. Mimi sijui atatolewa namna gani, lakini mimi naona kumaliza kwake muhula itakuwa ni ngumu sana. Kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuondolewa katika serikali. Yeah. Maana unaangalia sasa Gachagua wakati ambapo hajamaliza muda tangu na Kindiki aingie mahali pale. Na napozungumzia saa hizi Kindiki na rais hawana uhusiano mzuri. Wakati wowote Kindiki anaweza andika resigning letter na ajitoe katika hiyo ndoa.
Kwa nini labda unasema kwamba hana uhusiano mzuri na Rais William Samoei Ruto? Manake wakati ambao tulikuwa tunavuka mwaka pale aliweza kuandika na akasema serikali ipo imara, na mwaka ambao tumeupata wa mwaka wa 2025 serikali itarekebisha kila kitu na serikali itakuwa sawa na Wakenya watafurahia.
Kindiki ndiye aliandika.
Ya kwa wale yake aliandika.
Kuna kitu kimoja, mtu ambaye anaitwa Kindiki. Kindiki mimi najua kwamba Kindiki ni mtu amenyamaza. Nasikia? Kindiki amenyamaza. Na kuna msemo unasemanga hivi, usione simba amenyeshewa ukaona paka.
Kaona paka.
Unaweza ona simba amenyeshewa uende kumchokoza, eh? Na madhara utakayopata ni makubwa sana. Kindiki ndio amenyamaza saa hizi, na unajua Kindiki anatoka kwa kabila gani? Kwa Wameru. Niambie katika Kenya hii ni watu gani ambao wana hasira kubwa dunia mzima? Ni Wameru. Mmeru akisema ni kukukata, jambo la kwanza anaambia Mmeru mwenzake, hebu nikatie huyo mtu. Na huyo Mmeru na baada yeye atakukata kwa sababu ameambiwa nikatie, atakukata. Baada ya kata ndio atauliza sasa, nimemkata alikuwa amekosa nini?
Pastor, naam, tukiendelea, ndoa hii imefanyika tu kwa kipindi kifupi sana tangia Rigathi Gachagua kuweza kutimuliwa katika mamlaka. Na President Ruto tulimuona katika ile inauguration ya Kindiki akidai kwamba amepata mtu ambaye atamweka sawasawa na atamwambia kile ambacho Wakenya wanahitaji. Lakini sasa hivi tumeona President Ruto wakati ambao tulikuwa tunavuka mwaka tarehe 31 alikuwa kule Kisii. Wengi walitarajia kwamba kumuona Kindiki kule, hawakumuona. Juzi amekuwa kule Siaya, hatujamuona kule. Mambo mengi imefanyika, hatujamuona. Leo hii rais yuko kule Bungoma, hatujaona mdogo wake ambaye ni naibu wake. Je, huenda ndoa hii ikasambaratika?
Kuna jambo nataka nizungumzie kuhusu Kindiki. Rais alipomchagua Kindiki, aliona mtu aliyenyamaza. Na akaona huyu amenyamaza, huyu nitakuwa nafanya mambo yote kama amefanya nini? Amenyamaza. Nitakuwa najitengea pesa zangu, nitakuwa natenga, ninaiba na yeye amenyamaza. Nitakuwa nazungumza uongo na yeye amenyamaza. Nitaenda nidanganye raia na yeye amenyamaza. Nitaenda niue vijana na yeye amenyamaza. Hakujua ya kwamba Kindiki unapomuona amenyamaza hivi, kuna mambo mengi sana amekuwa akiwaza. Na jambo la kwanza, hamwezi tembea na mtu wewe unajitengea asali na wewe unamwambia kule maganda ya asali. Wewe unachukua asali na kule maganda ya asali. Nani atakayekubali? Kwa hivyo yeye alidhania Kindiki akiwa mahali pale, basi Kindiki nimemweka tu hapa hivi kama vice president kwa sababu ni mtu amenyamaza, nikifanya nini nikifanya nini atanyamaza. Hakudhania kwamba Kindiki pia ni mwanadamu na ana utu. So mambo anayafanya Kindiki anapoangalia hivi hafurahii. Ndani ya moyo wake unaumia. So akitaka support kila kitu, kuna mengine kwa sababu kama hautahusisha makamu wa rais. Nataka kufanya hii, uhusishi makamu wa rais. Mpaka hata wale ambao ni PA wanamdharau. PA anaweza mtandika mpaka kofi. Lakini amenyamaza. Hiyo ndoa haitadumu kwa sababu jambo la kwanza, yeye hapatiwi heshima yake kama makamu wa rais. Yuko tu mahali kama pale amechukuliwa kama puppet. So Kindiki yuko tu pale pale kama puppet. So na anapoona kwamba yeye ni makamu rais anafaa kupewa heshima yake, anafaa kupatiwa mamlaka yake, anakuta hana, amenyang'anywa mamlaka yote, ni jina tu vice president. Lakini
Tumemwona the second deputy president ambaye alishatimuliwa katika mamlaka ambaye ni Rigathi Gachagua.
Wakati ambao wametembea kule mitaani akidai kwamba Kindiki is a yes sir. Akiambiwa hii ndo anafanya, akiambiwa hii ndo anafanya. Je, huenda labda amegundua kwamba serikali ambayo yupo ndani ni serikali ambayo haifanyi kile mwananchi anahitaji, na yeye aliingia pale kama mtu ambaye tunamuita kama msamaria mwema kwa Wakenya.
Kindiki najua kwamba alipoingia hapo alitarajia kwamba akiingia mabadiliko yatakuwepo kwenye serikali na kwamba yeye pia atatumia mamlaka yake kama vice president. Hakujua kwamba ataingizwa hapo kama vice president ambaye hana mamlaka. Hiyo ndio kitu ambayo hakujua. Lakini alipoingizwa mahali pale ndiye aligundua kwamba kumbe mimi ni vice president ambaye hana mamlaka. Amepewa jina vice president, lakini mamlaka yote amenyang'anywa. Hakuna mradi yote ambayo anaweza saini, hakuna jambo lolote anaweza kufanya kama makamu wa rais. Yuko tu pale kama jina makamu wa rais. Kwa hivyo mamlaka yote inatoka huko juu. Kila kitu, miradi yote inatoka kama huko juu. Kwa hivyo yeye hata kama vice president hakuna mahali anafaa kusaini, aweke saini, hata ipite kwa ofisi yake, si lazima ipite kwa ofisi yake. Kwa hivyo yuko tu pale kama jina, lakini mamlaka yote alinyang'anywa. So anapokaa chini na kutafakari, anasema mimi nimekuja tu hapa niwe kama puppet, niwe tu kama jina, niwe tu kama jina vice president, lakini sina mamlaka. Kwa hivyo, kwa sababu Kindiki ni vice president ambaye hana mamlaka. So kama hauna mamlaka, kazi yako ni nini? Hauna kazi kwenye serikali. Hauwezi futa mtu, hauwezi ajiri mtu, hauwezi zungumza kuhusu kama PA peke yake anaambia Kindiki, Kindiki kuja pande hii, na anakuja. Kindiki toka usiingie kwa hiyo ofisi. Mkubwa amesema ubook appointment. So ni vice president ambaye hana mamlaka.
Na sasa hivi labda manake jana tumeona baadhi ya wale wafuasi wa President Ruto wakidaisha kwamba iwapo naibu wa rais ambaye ni Kindiki hataweza kuzungumza, tutaapisha Farouk Kibet. Je, huenda pale Kindiki anapelekwa, akipelekwa hivi, anapelekwa hivi na hivi na hivi, na kuna wale ambao wanadaisha kwamba huenda akaweza kupeana ile resignation letter pale, na kutakuwaje?
Kuna kitu ambacho nasema Kindiki akiondoka kwenye serikali sasa, akiondoka kwenye hiyo ndoa sasa, mjue kwamba hiyo ndoa itakuwa haina ladha. Itakuwa ni ndoa ambaye haina ladha na itakuwa ni ndoa ambaye haina mwelekeo. Na jambo la kwanza sasa, rais hataeleweka vizuri na Wakenya. Unajua nao, jambo la kwanza, rais alijua kwamba kuna kitu ambacho anajua kwamba wale watu ambao wamewekwa kwenye serikali ni watu ambao wamewekwa wote ndani ya mfuko, wako ndani ya pocket, wote hawezi ongea. Kwa hivyo wenye kwenye serikali, mawaziri wote hawawezi ongea lolote ambalo hawezi kosoa rais, kwa sababu wote wamewekwa ndani ya mfuko. Wabunge wote wako kwenye bunge, wote wamewekwa kwenye mifuko. So wakiitwa pale hivyo wawekewe kila mtu chai ya shilingi milioni mbili mbili kwa mfuko. Rais aende aropoke ropoka yake, hakuna atakayetamka hata mmoja, kwa sababu wote wamewekwa ndani ya mfuko. Kwa hivyo hii ndoa hii ikivunjika, basi sasa nafikiri rais hataeleweka. Na mimi nasema kwamba watakaye muondoa rais kwenye kiti hataondolewa na serikali, lakini wananchi